Huyu bwana watu walikuwa wanamuogopa mjini. Ngoja niwaambie siri. Huyu alikuwa Chadema, sio kweli. Huyu ndio Chadema sasa enzi hizo. Watu hapa hakuna Chadema hapa. Lakini mimi nikiwa mwenyekiti wa wilaya Rorya, nikamuita huyu bwana mdogo. Nikamwambia hivi, shemeji, acha huko, toka. Njoo kwangu huku. Akamwambia, shemeji, nimekusikia. Akamwambia, wewe najua una mwili, lakini mimi nitakuletea t-shirt inayokutosha. Na mimi nikampa t-shirt inayomtosha na akaivaa. Wana CCM sasa hivi ni wachache wanaoweza hiyo. Komote njoo, Chonchori njoo, wewe mama uliongea njoo. Hamwezi kuongea kavu kavu na wewe mjini wa CCM. Mulete rambirambi hapa. Hamwezi kuongea kavu kavu hapa hivi. Sasa sawa. Chonchori sogea hapa. Haya wana CCM. Mmekuja mbele yangu hapa. Tunataka mtoe rambirambi nzuri. Na mmeleta. Unataka kuisemea. Hatusemi siku hizi ni shilingi ngapi. Watu ni wengi hapa. Wengine wametoka Kenya, wengine Mwanza, wengine Dar es Salaam. Watamwambia babu, tunaomba utulipie hapa kanauli. Seme tu, mimi sitataka useme idadi. Kwa hiyo wewe ndio unaongea. Haya.
Asanteni sana. Lakini mheshimiwa namba 3, mwenyekiti mstaafu aliyemaliza muda wake. Sisi wana CCM lambilambi zetu waga hatuzitangazi. Tulikuwa pamoja na tulijua kwa nafasi yetu tutamtafuta babu. Lakini kwa kuwa umesema mbele ya umati, acha tuikabidhishe ujue kwamba na sisi tuna lambilambi.
Hapo sawa. Mimi mji nina historia kubwa sana, siwezi kuongea. Unajua haya maisha Mungu ndiye anayebadilisha. Na kila kitu Mungu ndiye anapanga. Ndio maana mimi nimekaa hapa muda wote, namwambia bwana mdogo, wewe acha mengine nitakufanyia. Na wapa tu mfano mmoja. Ndio maana unaona mke wangu naye yuko hapo muda wote. Wakati nafunga ndoa siku za nyuma, maisha ya watu haielekea kwamba wanalingana. Hali yangu haikuwa nzuri sana kifedha na ilikuwa mbaya kuliko hali zote. Naomba gile uje hapo. Hali yangu ilikuwa mbaya, lakini huu mji huu waliona hali yangu ni mbaya, na mzee Range huyu unayemuona sitaki nimsimamishe, wakanisaidia na Range akatoa Land Rover wakati huo ibebe, na bado akanipa na soda. Lakini huyu ndiye alitangulia mbele kwenye harusi yangu, mnayemuona huyu alikuwa mtoto mdogo sana. Huyu ndiye alitangulia kwenye harusi yangu wakati naoa, na sasa hizi ni mama, lakini sikumgharamikia chochote. Babake na mamake ambaye ni marehemu ndio wanagharamikia kila kitu, wakasema wewe usitoe. Kwa hiyo wengine walikuwa nikiona hapo anakaa muda wote, wengine wanashangaa. Kwa hiyo mimi ukisaidiwa wakati huo na wewe sasa upo hivyo, na wewe saidia. Wengi hawakumbuki fadhila, wanaona ni kitu ya kawaida. Kwa hiyo huyu ni binti wangu mimi, ndio namuita kila siku hivyo. Mimi nataka nishukuru wanakamati wote. Kwa kweli kamati wamefanya kazi, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwanzia tumeanza hapa alivyosema babu, wanakamati hawakuchoka. Lakini naomba rafiki yangu Gudi uje hapa, mdogo wangu. Huyu bwana alifanya kitu ambaye haijawahi kutokea. Alikuwa anawahi hapa asubuhi na akasema babu ni rafiki yangu na babu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali. Akasema mimi vyombo siku hizi ninazo. Akamwambia usimchaji babu vyombo, ukimchaji Godi utalijua mimi ni nani. Godi akaamua akasema vyombo naleta bure. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Ingawa siku hizi kitambi kinakuja, Mungu akubariki. Na kazi tuliyofanya na wanakamati, sitaki niwataje moja moja hapa. Leo mkuu wa chakula, bosi wa chakula aliwahi saa 9. Lakini mama Winani, mama Mwera, mama Mofat, lazima niwataje hao watu. Wamefanya kazi sio kawaida hapa.
Na walikuwa wameleta mpambaji, wanagharamikia wao. Kwa hiyo kweli hao mama wamefanya kazi. Lakini nataka niseme na ili kwa kumalizia, watu wa Tarime mjini, Mungu wa mbinguni akae pamoja na nyie. Na waimbaji Mungu awalinde sana. Lakini watu wa Sabasaba nao Mungu awabariki sana. Na Mungu awabariki sana. Mchungaji, mimi nakufahamu wewe ni rafiki yangu ingawa wewe unanizidi umri. Nakushukuru sana kusikia maombi ya wanafamilia. Ni wachache ambao wasikilizi, lakini umekuja. Mungu akubariki. Si tukimaliza hapa na wakaribisha watu wote waombolezaji kwenye chakula. Chakula kiko kingi, wala msiogope. Chakula kiko kingi, na hapa unajua ni njia inayokwenda Rebu na kurudi. Msiogope, chakula inatosha. Vijana wa Tarime, ngoja niwaombe hili. Vijana wa Tarime, mshirikiane. Mshirikiane wafanyabiashara. Msigombane. Msigombane kabisa. Msigombane. Hata mwenzako akipata usimuone wivu. Hata mwenzako kama na kitu, we mshirikiane naye ili na we upate. Msigombane, mnaweka nia mbaya kwa watu. Tena wana CCM wenyewe kwa wenyewe, acheni. Ingekuwa kwenye uongozi wangu wote ningewafuta wote. Msigombane, tunaibika na tunaibisha watu na tunaonyesha watu mambo sio mazuri. Naomba Mungu wa mbinguni aingie katikati yenu, msigombane. Na Mungu wa mbinguni awashikilie. Na Mungu aendelee kukaa pamoja na nyie. Leo kilichonisikitisha hapa, tumeomba wawakilishi wa Chadema wamekataa kuja. Mmeitwa mkuja na mambo yameisha, na mimi ndio ulikuwa mwisho kuongea na umechelewa. Sasa wewe utakachosubiri ule, alafu onge muda mchungaji ataanza mahubiri. Hiyo sasa kilio tuji saa 7. Kwa hiyo Bwana njoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenyekiti wa chakula njoo, tukimaliza hapa utuambie imepangwaje. Huyu ndio mwenyekiti wa chakula. Kwa hiyo nasema Mungu awabariki sana, karibuni chakula na tuendelee kushirikiana hivyo vijana wa Tarime kama tulivyoshirikiana kwenye kilio kile nakotoka. Nasema wote twende hapo. Asanteni na Mungu awabariki.